Mkurugenzi mtendaji aliniita ofisini kwake akaniambia, nimekuita ili uongee ana kwa ana, nikujulishe kwamba kocha mkuu tumemsimamisha mpaka pale ambapo tutakuwa na kikao tarehe 28 na yeye. Kwa hiyo kwa sasa wewe itabidi usimamie timu kwa hii wiki nzima. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ambayo nimepewa na mkurugenzi mtendaji. Swala nzima ni kwamba CEO alitoa maelekezo ya moja kwa moja kwamba wewe ndiyo kwa sasa unasimamia timu. Kwa hiyo wewe utabidi uandike program ya wiki, wewe inabidi uikabidhi hiyo kwa Dr. Kashembe. Kwa hiyo nimefanya hivyo jana, kwa hiyo tunaendelea hivyo, na kama alivyosema yeye mwenyewe, endelea na programu yako kwa wiki nzima hii hapa. Tarehe 28 sisi tutakuwa na kikao na ndani kocha mkuu. Baada ya hapo uongozi ndio utaamua maamuzi wataochukua.
Kocha wa Simba Patrick Aussems ameendelea kutumikia adhabu yake huku kikosi chake kikijifua kwenye viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, ambako mazoezi hayo yamefanywa chini ya msaidizi wake Dennis Kitambi ambaye amejikita zaidi katika kuwapa wachezaji mazoezi ya kumiliki mpira na kufunga. Simba ilimsimamisha kocha wake hadi Alhamisi ambako itajulikana kama wataendelea naye au la, ingawa habari za chini chini ni kwamba wameanza mchakato wa kumsaka kocha mwingine atakayerithi nafasi hiyo ambayo itakuwa inaachwa naye baada ya kikao kitachofanyika siku ya Alhamisi kuweza kuamua hatima ya kocha huyo. Kwenye mazoezi hayo timu hiyo ya wachezaji walikuwa wakielekezwa jinsi ya kufunga. Alipofika zamu ya Ibrahimu Ajim Migomba akafunga akapiga krosi na Yusufu Mlipili alipiga shuti iliyomshinda kipa namba 3 Ali Salim, na hapo ndipo alipoanza mbwembwe zake. Ajibu alianza kumtania Ali akimwambia, dogo vipi unatishiwa kidogo alafu unaanza kutetemeka, yani mpaka anafunga, kisha akacheka na kuondoka. Ilionekana kwenye moja ya video. Lakini ukiachana na vituko vya Ajibu, Salum Manula alikuwa kidaka huku akiwakoromea wachezaji wakiwatania wanatetemeka nini mpaka wanashindwa kufunga. Wenyewe mnatetemeka nini mpaka mnashindwa kufunga? Njooni mpige tena, msiniogope, kauli ya Manula. Kocha Kitambi aliwapanga Jib Saidi Ndemla Mzamiru ya Hasin kupiga mashuti ya kufunga huku akipiga krosi akiwa Mlipili pamoja na Shomari Kapombe. Inakuwa ni inachukua sura nyingine tena kwa mara nyingine tena ambako tangia nimekuambia ama nikuletea taarifa kuhusiana na kupewa barua kwa Patrick Aussems, kocha Mbelgiji wa Simba ambaye amekabidhiwa barua hii ni baada ya kuondoka nchini siku mbili zilizodaiwa kwamba zilikuwa na taarifa katika klabu hiyo rasmi kwamba alikwenda wapi, nini alichokwenda kufuata huko, lakini baada ya kuitwa na uongozi katika kujadili hilo pia hakuonekana wala kutoa ushirikiano kwa uongozi huo ulioshirikiana na Mwina Kaliguda pamoja na Senzo Masingiza. Lakini kama mazoezi ambayo Simba imefanya asubuhi kwenye uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam, baadhi ya mastaa kama Erasto Edward Nyoni, Francis Kahata, Gadiel Michael na John Raphael Bocco hawakuwepo. Kukosekana kwa mastaa hao kumefafanuliwa kuwa kocha msaidizi wa timu hiyo Dennis Kitambi kwamba kila mmoja alikuwa na udhuru wake tofauti. Bocco inafahamika bado anatarajia kuendelea na mazoezi. Kahata alimpigia daktari, alikuwa na matatizo ya tumbo. Nyoni ana injury, aliumia na timu ya taifa ya Tanzania. Gadiel Michael na matatizo ya kifamilia. Programu ya mazoezi itaendelea na wachezaji hao mtawaona endapo mambo yao yakikaa sawa. Huo ndio ufafanuzi wa nini na kwa nini pia hawapo. Mbali na hilo, Kitambi amesema atakuwa anaendesha programu kwa wiki nzima akisubiri kikao cha boss Patrick Aussems atakachokana uongozi siku ya Alhamisi ndani ya wiki iliyoisha, ambacho kitatoa mambo mengi zaidi kwa undani kuweza kufahamu yale yanaendelea, lakini pia kwa undani zaidi nini ambacho kitachukua mahatima ya Aussems itakuwa ni ipi. Ninaloweza kushauri ni hekima, subira vitumike ili kujua nini kitaamuliwa, lakini pia siku hiyo ambayo hakuna anayejua kikao kitaamua nini. Muda wa wiki moja iliyokabidhiwa kukiona kikosi, sijaambiwa kama kutakuwa na mechi ya kirafiki, hivyo na sikiliza uongozi. Hayo ni maneno aliyosema Dennis Kitambi na kuweka bayana kwa kina kuhusiana na yale ambayo yaliendelea, lakini pia kwa kina zaidi ni kuhusiana na kupewa jukumu la kusimamia mazoezi ambayo jukumu hilo amepewa na Senzo Masingiza, mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye amechukua nafasi hiyo kutoka kwa Cleotas Magori, yeye akitokea nchini Afrika ya Kusini na kukabidhiwa nafasi hiyo rasmi na ndiye mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, yani CEO. Na sasa ndo hali ilivyo. Aussems ameingia katika kutikavu ikiwa ni baada ya kuondoka nchini bila taarifa rasmi, ikidaiwa kwamba alikwenda Afrika ya Kusini Kwenda akiwa hajui kama kuna taarifa gani ambazo zilitoa za msingi huku nyuma, lakini baada ya kurejea pia alitakiwa kutoa ripoti ya hapa na pale katika kuona ni kwa namna gani pia haya yanachukua nafasi, lakini pia kutengeneza mazingira ya taarifa hizi mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali, lakini pia ikitengeneza ombwe la mashabiki wengi kuweza kulalamika kwa kiasi kikubwa ni kwa kiasi gani ambako Aussems anaingia katika wakati huu ambazo zimeonekana pia kuwa sehemu ya uchambuzi wa dakika hizi mbalimbali ambazo kwa hakika Aussems anaingia kwenye wakati mgumu kuweza kutambua ni kwa kiasi gani pia uongozi uko serious, lakini pia Senzo Masingiza anapokuwa yuko katika hali ambayo inaonesha unatengeneza mazingira magumu pia kwa uongozi, lakini pia kwa wachezaji. Lakini unadhani kipindi hichi kama Aussems ana uwezo wa kuachana na wekundu wa Msimbazi Simba kama ilivyo ada, kwa maana kwamba kama kikao kitaamua hivyo, atuombee yawe hivyo, nini kitakachotokea? Athari gani unazoziona kwa upande wa wachezaji, lakini pia uongozi kwa ujumla, kwa maana kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimeanza kuchukua nafasi ni pamoja na kuona kiasi ambacho wachezaji walikushakwisha kuzoea formations, lakini pia baadhi ya mipango mbalimbali, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wachezaji walionunua wakijua namna gani ya kuwatumia na kutengeneza nafasi kuendana na namna ambavyo wachezaji hao wamekuwa wakitumika katika viwanjani na namna ambavyo Aussems amekuwa na mbinu zake tofauti za kuwafunga wapinzani wake. Ikumbuke wekundu wa Msimbazi mpaka sasa ndio vinara wenye pointi 25 akiwa chini ya mwalimu Patrick Aussems ambaye ndiye amewaongoza kwenye michezo 10 wakifanikiwa kushinda 8 kati ya hiyo, wakipoteza mmoja dhidi ya Mwadui, lakini pia wakitoa sare moja dhidi ya Tanzania Prison. Na baada ya hapo pia tunashuhudia hili vuguvugu linaloendelea, kitu ambacho pia kinatutengenezea wasiwasi pamoja na ombwe la taarifa, kwa maana kwamba namna gani ya kutengeneza mazingira ya kuendana na hichi ambacho kipo kwa sasa. Simba si kana kwamba hawana matokeo sahihi. Simba wana matokeo kuendana na ambacho amekifanya. Simba apata ushindi kwenye michezo 8 kati ya 10. Simba ndio vinara mpaka sasa. Simba wana mabingwa tetezi, lakini pia alifanikisha Simba kutinga hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ambacho kinatokea kipindi hichi huenda kikaathiri timu kwa kiasi gani? Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako nami nitayasoma kama ambavyo umekuwa nikifanya kwa watu wengine ambao wamekuwa wakiacha maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, ungane nami wakati mwingine tena katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kinaga ubaga. Tutakuwa na taarifa zingine mbalimbali. Hii ni taarifa ama maelezo ya Dennis Kitambi, kocha msaidizi, akieleza kinaga ubaga kuhusiana na lile ambalo limeendelea. Baada ya hapo, naamini utakuwa sehemu salama ya wale wanapokea taarifa. Kisha na subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia acha maoni yako baada ya kuweza kusikiliza ripoti hiyo kidogo kuhusiana na ambayo Dennis Kitambi ameweka bayana. Lakini haya ndio yanayoendelea. Aussems huenda kibarua chake kikaota nyasi kama ilivyotokea kwa Mwinyi Mkongomani Zahera ambaye Young Africans waliweza kuachana naye ikiwa ni kwa muda mchache baada ya shauku ya mashabiki. Lakini hili vuguvugu linaanzia chini ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, haswa kwa CEO ama mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Senzo Masingiza ambaye ndiye aliye raise tatizo hili kwamba Aussems aliondoka nchini bila taarifa, kitu ambacho kwa uongozi lakini pia kwa mwajiri wako manake alitakiwa kufanya hivyo, lakini baada ya hapo kurejea hakuweza kuja kutoa taarifa yoyote, akaiongoza Simba kuweza kupata ushindi mbele ya Ruvu Shooting wa goli 3-0, na ndo mchezo ukamalizika hivyo, wakaweza kupata pointi zao 3 na kujumlisha zile 22 walizokuwa nazo ikitimia 25. Na hivyo wakafanikiwa kushinda michezo 8 na kupoteza moja huku akitoa suluhu moja. Yote kwa yote, huyu ni Dennis Kitambi.
Kwa sasa obviously kwa sababu tuko na mapumziko ya siku mbili, kwa hiyo tumefanya mazoezi tu katika kurudisha mwili katika hali yake ya mazoezi. Kuhusiana na swala la michezo ya kirafiki mpaka sasa hiyo taarifa sina. Kitu ambacho natakiwa ni kudili na timu katika wiki hii. Yale mengine ambayo yametokea katika wiki ambapo tunasubiri kwa maamuzi ya uongozi baada ya kikao na bosi Patrick. Mi naona tumeendelea kama kawaida tu. Obviously kuna bado unaweza kuona kwenye nyusho kwamba bado ile hali haijasettle kwenye akili za watu, bado wanaendelea kuiprocess, lakini hicho ni kitu cha kawaida. Na obviously baadhi ya mazoezi ni mageni, kwa utegemei kwamba itafanyika mwanzoni katika intensity ile ile, lakini kadri tulivyoenda imefanyika sawa. Kwa hiyo generally mimi jinsi wachezaji walivyojiendesha nimeridhishwa nayo. Mimi kitu ambacho nimeongea na mkurugenzi mtendaji, aliniita ofisini kwake akaniambia nimekuita ili uongee ana kwa ana nikujulishe kwamba kocha mkuu tumemsimamisha mpaka pale ambapo tutakuwa na kikao tarehe 28 na yeye. Kwa hiyo kwa sasa wewe itabidi usimamie timu kwa hii wiki nzima.
Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ambayo nimepewa na mkurugenzi mtendaji. Swala lizima ni kwamba CEO alitoa maelekezo ya moja kwa moja kwamba wewe ndiyo kwa sasa unasimamia timu. Kwa hiyo wewe utabidi uandike program ya wiki, wewe inabidi uikabidhi hiyo kwa Dr. Kashembe. Kwa hiyo nimefanya hivyo jana, kwa hiyo tunaendelea hivyo, na kama alivyosema yeye mwenyewe, endelea na programu yako kwa wiki nzima hii hapa. Tarehe 28 sisi tutakuwa na kikao na ndani kocha mkuu. Baada ya hapo uongozi ndio utaamua maamuzi wataochukua. Na unajua kwa sasa nafikiri inabidi tuwe na busara na lazima tuwe na uvumilivu. Huwezi kuanza kuzungumza swala la tarehe 4 mwezi wa kwanza kati hata Disemba yenyewe bado hatujafika. Kwa hiyo tuwe na subira, tuwe na uvumilivu, tusubiri maamuzi yatakayotokea. Mimi nachukulia kwamba wao kama uongozi, mkurugenzi mtendaji kuniambia kwamba niendelee na program, kwa maana yake ana imani na mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimefurahia. Sasa inabidi mimi mwenyewe nidhihirishe kwamba ile imani aliyokuwa nayo kweli anastahili kuwa na imani hiyo. Swala la tarehe 4, kitu kitachotokea baada ya wiki, hayo ni mambo ambayo sasa ni tutaingia kwenye speculation, na hamna sababu ya kuingia kwenye speculation. Muda utaongea. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tu busara ichukue nafasi yake.
Auoni hili gepo takriban la mwezi mmoja mpaka tarehe 4 ya mwezi huo wa kwanza inaweza ikaleta athari yoyote kwa upande wa wachezaji, kwa sababu kama kutakuwa na michezo ya kirafiki tunafahamu inaweza ikawa sio mingi ile ya kutosha?
Hilo swala kama nilivyosema, swala la michezo ya kirafiki mpaka sasa mimi uongozi haujanielekeza chochote kuhusiana na swala za mechi za kirafiki. Kitu kilichozungumzwa hapa ni kwamba Kitambi, wewe simamia timu kwa wiki hii, ambapo uongozi bado utakuwa na kikao na mwalimu mkuu na wao ndo watafanya maamuzi baada ya. Kwa hiyo baada ya wiki sasa ndo baada ya uongozi kufanya maamuzi ndo tutajua sasa tunaelekea wapi. Kwamba tuwe na subira, tusiwe na mihemko wa kutaka kutabiri kitachotokea. Ndio, kuna baadhi ya wachezaji obviously Erasto anajulikana yeye ameumia toka injury yake ya national team. Boko yeye bado anaendelea, inabidi apate matibabu. Gadiel ana sababu za kifamilia, na Kahata tumepewa taarifa na alimpigia daktari kumweleza kwamba ana matatizo ya tumbo. So hao ndio ambao hawakuwepo katika mazoezi na taarifa tulikopo nazo.